KTN News, Nairobi.
Mbunge wa zamani wa eneo bunge la Mbooni Kisoi Munyao amelaumiwa kwa kuwalaghai baadhi ya wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali ya nchi kwa kuahidi kufadhili masomo yao kupitia shirika lake lisilokuwa la kiserikali la The Kenya Youth Education Fund kwa ushirikiano na chuo cha Foundation Institute of Africa. Inadaiwa kuwa wanafunzi 350 walipokea ufadhili huo wa kusoma huku wakitakiwa kulipa takriban shilingi 20,000 ili kusajiliwa, na sasa wanafunzi hao hawako darasani wala nyumbani kwao. Siraju Rahman na taarifa hiyo.
Masaibu ya wanafunzi hao sasa yameongezeka bila kutimiziwa ndoto ya kupokea kisomo walichokihitaji kwa hamu na gamu katika taasisi ya Foundation Institute of Africa, shule inayomilikiwa na mbunge huyo wa zamani Kisoi Munyao.
Kweli hatujakula chochote, hawajalipa, tunaambiwa tulipe tena pesa. Mass communication hatujawahi soma. Tuliingia pale computer class, introduction. We don't have the computers. We don't have anything. We can't see the lecturers ain't enough for us.
Kijana Lee Mugaisi kutoka kaunti ya Kakamega anaelezea wasiwasi wake kuhusu hatua yake ya kujiunga na taasisi hiyo ambayo hata uhalali wake yamkini unatiwa shaka, kwani inaibuka kuwa haijasajiliwa rasmi kwa mujibu wa sheria za kusajili taasisi za masomo nchini. Inadaiwa wanafunzi 315 walipokea ufadhili huo wa kusoma huku wakitakiwa kulipa shilingi 19,150 ili kujiunga na chuo hicho.
Tujue kama hii institution if at all ina exist ama na kama hai exist bana. Unajua wengine wetu tulilipa do, wenyewe tulitoa do. Kama mzae alikupata hiyo do yenye ilinileta hapa, alisumbukana kupata hiyo do.
Mbunge huyo wa zamani anakiri kwamba usajili haujafanikiwa na kwamba wametuma ombi la kusajiliwa.
I have already submitted, my application was submitted in January because we completed the process of laying out the foundation of the premises in October. And after finishing in October, we went ahead to recruit the lecturers and we recruited everyone. And by January, I officially handed over my application, for fresh renewal of my license to TVET Authority, which has the authority to determine whether I will meet the criteria or I don't meet the criteria. When I was establishing that college, I used the criteria and the checklist given by the TVET Authority. They have my file on the table. I am still waiting for them to come and tell me whether I qualify or not.
Baada ya vuta ni kuvute iliyoshuhudiwa katika shule hiyo iliyoko jengo la Lyric barabara ya Kimathi hapa jijini Nairobi, usimamizi wa jengo hilo uliwakataza wanafunzi kuingia jengo hilo, hivyo basi masomo yakalemazwa.
Eti tukifukuzwa saa hizi, mimi ninatoka Homa Bay, niko hapa Nairobi, sina relative yeyote. Nikifukuzwa saa hizi ninaenda wapi?
Ndoto za zaidi ya wanafunzi 300 kutoka kaunti mbalimbali humo nchini zimefifia, kwani hawataweza tena kuingia madarasani. Hivyo basi masomo yao yako taabani. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.